Samahani sister, habari?
Unasemaje we kaka? Eti habari, habari nimeziandika. Hivi hujaona wanawake wa kuwasimamisha mpaka uje unisimamishe mimi? Wewe unaona wewe una haja ya kutembea na mimi? Mimi natembea na watu wenye hela. Kama una hela sawa, lakini kama hauna ondoka tu, usisubiri nikakutukana hapa ikawa kesi nyingine. Kwa kama huna hela toka, usinifuatilie. Vipi wewe? Tunaharibiana siku tu. Mtu mwenyewe kwanza fukara, huna hela, huna chochote kile, huna mbele wala nyuma, afu unanifatafata. Sitaki, sikupendi na kuchukia. Yaani wanaume wa huku ni malaya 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 wakubwa. Yaani mimi nimekuja kutafuta kazi, anaanza kunisimamisha simamisha. Nitatoboa kweli kwa staili hii? Kichwa chenyewe kama tango la papai, muone kwanza. Sura imekushuka.
Ah, sister, naomba unisamehe. Niwe raha zangu. Nisamehe kwa kukusimamisha. I'm sorry. Sikujua kama nimekukosea kukusimamisha. Nimekufananisha tu dada yangu. I'm sorry. Naomba nisamehe.
Sasa ukome na ukomae, usio unafuatilia watu usiowajua. Nadhani umenielewa. Malaya we.
Ah, haina shida. Nashukuru.
Life has a sound, shadows and sorrow. Sometimes people hold them inside without saying a word. Some carry problems so heavy.
Karibu sana mwanangu, karibu, hapa ndo nyumbani. Yaani karibu tukaribie. Unajua mama yako na mimi udugu sana, yaani tunaelewana, yaani kipenzi changu sana, yaani karibu. Huyu mwanangu huyu mzoefu yaani awe kama mdogo wako, usijali, yaani kuwa na amani, yaani hapa umefika, umefika. Mimi ndo mama yako, mama yako ndo mimi. Kwa hiyo mwanangu usijali.
Haya, asante mama, nimekaribia.
Yaani dada yangu, karibu. Mwenzako mimi ninachoka kazi za hapa. Mara nikiamka nifagie uwanja, nioshe vyombo, sijui nifanye nini. Nimechoka. Bora hata mama alivyokuleta kidogo nini, tutakuwa tunasaidiana kazi.
Usijali mdogo wangu, nimekuja ili kusaidia kazi ndogo ndogo, mfano kuosha vyombo, kusaidia kupika, kufagia, hata nguo nitakufulia, hata usijali sana mdogo wangu.
Na alivyokuwa mvivu hey.
Karibu pazoee, hapa ndio ushafika.
Asante mdogo wangu.
Yaani kuhusu swala la mshahara mwanangu, usijali, yaani usijali kabisa. Mwanangu yeye ndo kila kitu. Mwanangu hapa akija, yaani yeye mtamalizana. Yeye ndo baba mjengo, sisi yeye ndo katuweka hapa. Kwa ana shida wala nini? Mwanangu akija, tunamalizana bila shaka.
Kwa hiyo mama.